Zoezi la kuajiri maafisa wa KDF ushangua nanga nchini, hususan kaunti ya Mandera Mashariki. Zoezi hilo lilianza mida ya saa 2 na dakika 15. Waliojitokeza ni wa vijana wasiozidi 100. Afisa mwandamizi wa kuajiri Bwana Franco Otiso aliwashukuru na kuwapongeza wakazi wa Mandera kwa utulivu na hamu walionayo.
The turn up today were about 100. I want to thank the enthusiasm of the people of Mandera East. The number of youth shows the passion that they have for serving with the KDF.
Hati zilizoangaliwa ni kitambulisho, vyeti vya kumalizia shule. Madaktari nao hawakuachwa nyuma, lengo likiwa kuwapima na kuangalia ikiwa macho yako sawa. Bwana Otiso alidokeza kuwa zoezi hilo la kuajiri maafisa wa KDF itaendelea kote nchini kila mwaka.
So far, we have undergone through several stages. We've checked their documents as per the regulations. We've checked their identity cards together with other criteria as was laid down by the KDF recruitment process. Currently, as you can see, we are going on with the medicals. We are checking their eyesight together with other criteria that we use in selecting our recruits.
Licha wao kuwapa kipaumbele dada, lakini hakuna mwanadada aliyejitokeza katika zoezi hilo la kuajiri maafisa wa KDF.
The recruitment process of the KDF is a continuous process, and every year we allocate slots to different recruitment centers. As we are going right now, there are various centers countrywide where women or female candidates are also being considered. For this specific center for today, we don't have any slots for female candidates, but year in, year out, we always consider female candidates. If the center has not been considered this time, then we're optimistic that in the next recruitment, then they shall be considered. But the KDF considers gender balance in its workforce, and therefore it's a continuous process.
Nikiripotia Alpha TV, langu jina Abdi Fatah bin Ismail.